Leo kwenye kata yetu tulikuwa na kikao cha kukutana na wafanyabiashara wa mabucha ya nyama na samaki, ambao kwa muhtasari tulikuwa tunazungumza nao mambo tofauti tofauti yanayohusiana na biashara zao kwa jumla, lakini pia kufanya waweze kunetwork na kuwatoa katika hatua moja ya kufanya biashara kwa mazoea na kuja kufanya biashara kidijitali zaidi, lakini pia kuwapa elimu kuhusu umuhimu wao kuwa na leseni. Kwa mfano, mfanyabiashara wa samaki kuwa na leseni ya biashara na leseni ya samaki, mfanyabiashara wa nyama kwa leseni ya biashara, lakini pia na cheti kutoka bodi ya nyama kwa ajili ya wao kufanya kazi zao vikiwa na ubora ule unaotakiwa. Lakini jambo lingine tulikuja tena kuwakumbusha masharti ya maduka yao yanapaswa yaweje, umuhimu wa wao kukidhi masharti na vigezo ya biashara zao ili kulinda afya za walaji. Na ikizingatiwa sisi hapa tuko katikati ya jiji la Dodoma kama kituo kikuu cha biashara, tusingependa kuwa na wafanyabiashara ambao hawajakidhi vigezo. Kwa hiyo tumewapa elimu na baadhi yao wamekiri kweli kwamba hawana leseni, watakwenda kufanyiwa ukaguzi ili waweze kupewa leseni stahiki. Lakini kingine, wale ambao wenye leseni tumewashawishi waweze kwenda kutafuta EFD machine kwa sababu ya kuweza kupanua zaidi wigo wa biashara zao pale watakapoweza kupata tenda kubwa waweze kuzifanikisha. Tawasaidia wao kupata ankara za kila siku za biashara, kwamba wajue kwa siku ya leo labda nimefanya mauzo kiasi gani kihalali, na huku akiwa amelipa na kodi za serikali kwa mwaka mzima. Kwa hiyo itakuwa rahisi kukadiriwa mapato halali na halisi ya kodi. Kwa hiyo nimewapa shajaha kwamba wasikwepe kodi, lakini waone umuhimu wa EFD machine kama mkombozi wa wao kujua mapato halisi ya kila siku, ya kila mwezi na ya mwaka mzima. Lakini halmashauri yetu ya jiji la Dodoma ndio makao makuu ya nchi, na kata ya Viwandani iko katikati ya halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa sababu hapa tunatarajia biashara za kimataifa. Kwa hiyo tunatamani wabadilike, waweze kuwa walipa kodi wakubwa na waweze kufanya biashara kubwa.
Moja ya mambo ambayo tumezungumzia, jambo la kwanza ni namna ya uanzishwaji wa mabucha, na tumewaambia ya kwamba mtu yoyote anapotaka kufanya kwanza biashara ya mabucha ya nyama au samaki, ni muhimu na ni vizuri zaidi akatafuta wataalamu waliopo ngazi ya kata, kwa sababu kila kata kuna wataalamu wa mifugo. Tumezungumza kwa habari ya sheria mbalimbali, hasa sheria za utunzaji nyama, sheria za ubebaji nyama, sheria za mifugo mbalimbali tumezizungumzia. Tumewapa mambo mengi na wamepokea elimu kubwa sana, lakini naomba nizungumzie tu kwa habari ya sheria ya utunzaji wa nyama. Tumewaambia kwamba ni marufuku kusafirisha nyama kwenye viroba, kwenye majaba, kwamba kuna utaratibu ambao tumeuweka wa kusafirisha nyama kwa kutumia magari au la vifaa vya aluminium ambavyo vimefunikwa vizuri vinavyoweza kusafirishika na kufikisha nyama ikiwa katika ubora ule ule ambao umetoka sehemu husika. Lakini pia tumewaambia nyama lazima ikaguliwe na mtaalamu husika ambaye amepewa dhamana ya kukagua hiyo nyama, na nyama zote zinatakiwa zipitie machinjio ambayo inatakiwa zikaguliwe. Kuna ukaguzi pale kabla ya mnyama kuchinjwa na baada ya mnyama kuchinjwa, natakiwa ikaguliwe ili kuwa tayari kwa nyama kulika kwa wanadamu. Na nipende kuwashauri wananchi wote kwamba nyama mtazipata mabuchani na wala sio sehemu nyingine. Nyama zote zitapatikana mabuchani. Nyama ambazo zinapita kwenye majaba huko mtaani sio salama. Nyama zote utazipata mabuchani kwa sababu ndipo maeneo ambayo tumeyarasimisha kuuza na tumeyakagua na tuna uhakika nayo.
Kwa majina naitwa Happy Yohana Ngosi, ni mfanyakazi kutoka Nalco Kongwa Bucha ambao liko Nyerere Square. Kwenye kikao hiki ambacho kimefanyika leo, ambacho nimejifunza ni namna ya kuhifadhi nyama vizuri ili wateja wangu waweze kupata kile kitu ambacho ni sahihi kwa wakati. Na kitu kingine ni namna ya tunasema kuweka nyama vizuri, lakini kuna namna unajua nyama kabla ya kuja buchani kuna mahali inatoka. Huko inakotoka ni namna gani inatoka, kwa usafiri gani, watu wanaoipokea wanaipokeaje. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ili kuepusha watu wasipate madhara kupitia nyama ambayo tunaiuza.
Kwa majina naitwa Naifat Bakari, nafanya kazi Bucha la samaki Cheto lipo Sabasaba, ambapo nimejifunza kwamba inatakiwa yani kufata zile sheria au mtumishi anatakiwa awe na sare ambazo ni kofia, apron ambazo zinatakiwa ziwe ni safi kwa ajili ya kulinda afya ya mtumiaji.